Baada ya kusubiri subiri kuhusu kiini cha kifo cha seneta wa Homa Bay, Seneta Otieno Kajwang’, mwanapatholojia wa serikali pamoja na viongozi wa CORD walikuwa na haya ya kusema.
There was what we call a myocardial infarction. Myocardial infarction is a condition whereby some part of your heart die off because of poor blood supply.
However, we are still going to carry out two main analyses. One of them is microscopic histological analysis to confirm that what we saw as an infarct is truly an infarct.
Kumaanisha kwamba mishipa yake ya kusafirisha damu ilikosa uwezo wa kusafirisha damu na oksijeni kama kawaida, huku moyo wake ukipatikana na dalili ya kuvimba kupita kiasi.
A previous scar on the heart, which means that he had had one before, but now this new one, it's one which killed him because it was in an area in the septum of the heart.
Kulingana nao, watafanya uchunguzi zaidi huku wakipanga kusafirisha chembechembe za damu hadi chuo kikuu cha Pretoria, Afrika Kusini. Lakini mbali na hayo,
It was established that Honorable Kajwang' had broken 4 ribs, and that is in the report. The second, third, fourth, and fifth rib on the left side. He had also broken, he had 2 fractures on the sternum.
ni matokeo ambayo sasa yameonekana kupoza hamasa za wengi. Ila katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee, hii ndio ilikuwa hali.
Let the press sort it out. Let the press sort it out. I'm also Kajwang's wife. I'm also Kajwang's wife. I have the right. I have the right. I'm also Kajwang's wife.
Mwanamke aliyetambulika kama Faith Vivian Otieno alionekana kukasirishwa na kutohusishwa na shughuli za mazishi, akidai kwamba marehemu alikuwa mumewe kwa muda wa miaka 19, ila hapa hakuna aliyetaka kumsikiza.
Die. What do you want? Rose wants the publicity.
Tutavurugana jamani.
Rose only wants the publicity.
Tutavurugana boss.
Kwani who is Rose?
Wacha hiyo kamera.
Who is Rose? Hakujua. Sasa yeye for 12 years akaenda Britain.
Jaribu kunishika naye. Toka huko. Sana boss.
Na moja kwa moja akatolewa eneo hili. Huku mipango ya mazishi ikiendelea, mwili wa marehemu utapelekwa katika kanisa la Maxwell SDA siku ya Jumatano, kisha kwenye bustani ya Uhuru ili umma uweze kutoa heshima zao za mwisho kabla kusafirishwa kwenda Homa Bay.